بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuomba sala na salama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuhusiani pamoja na kuhusiana nafsi yangu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na muda, moja kwa moja tuingie katika maudhu, na mimi kwa hizi dakika ambazo Sheikh Mujahid amenipa nitaikumbusha nafsi yangu na Waislamu kuhusiana na alqawaidul hanbaliya fi ikhtiyari zawja, kanuni za madhhabu ya Kihambal katika kuchagua mke. Mnasaba ambao tuko nao ni mnasaba wa ndoa. Kutokana na hilo ndio maana nikaona nizungumzie kuhusiana na hili, kanuni za Kihambali katika kuchagua mke. Awalan, kanuni ya kwanza kabisa, yusannu nikahu wahida, ni sunna kuoa mwanamke mmoja basi, in hasala biha i'fafun, lakini ikiwa kwa huyo mke mmoja inapatikana ile hali ya mtu kujizuia na maasi ya zinaa. Kwa kama mtu anatosheka na mke mmoja, baada ya huyo mke mmoja hatakuwa na mpango wa wengine, haja zake zinamalizwa na huyu mmoja, khalas atosheke na huyu. Limadha? Lianna fi ziyada ta'ridun lilharam, kwa sababu katika kuzidisha mke mmoja mtu anajiingiza katika haramu. Haramu yeye ni ipi? Adamu la adili, kutokuwa muadilifu. Na Allah subhanahu wa ta'ala kabainisha kwamba hakika mliokuwa wengi hamtoweza swala la uadilifu hata kama mtakuwa na pupa katika nukta hiyo. Kwa kanuni ya kwanza kabisa, mtu aoe mke mmoja, lakini kama anamtosha. Kama hamtoshi basi aongeze wa pili, aongeze wa tatu na wa nne. Thaniyan, kanuni ya pili, dayina, yani an takuna almar'a dayinatan, mwanamke wenyewe ambaye anataka kumuoa au mwanamke ambaye ana dini, kalelewa katika mazingira ya dini, anaswali tokea nyumbani, anavaa hijabu tokea kwao, anasoma Qur'ani tokea huko alikotokea, na si mwanamke wa kuahidi dini. Oa mwanamke ambaye ana dini na si wa kuahidi dini. Wa kuahidi dini mwanamke ambaye amekuwa kuwa mtaani, hana cha dini, kubali na mazingira ya dini, lakini akatokea salaf, akamwambia bwana, vipi ulivyo, mimi nakutaka, lakini mimi bwana salafi, kweli tunaweza tukaendana? Yeye anaweza kaangalia kanzu, mashallah, unavyopendeza, akasema haina shida, mimi niko tayari, nitabadilika. Kuswali mimi si Muislamu, nitaswali tu. Hijabu haina shida, mimi si binti wa Kiislamu, hijabu nitavaa, wa hakadha. Huyu mwanamke hawi salama sana katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu vitu vingi atajilazimisha kwa ajili ya kutaka ndoa na wewe, lakini mengi atakuja kuyavuruga na kuyaharibu.
Huyu si sana kumzingatia katika swala lako la kutafuta mke, bali oa mwanamke ambaye ana dini. Thalithan, jambo la tatu, waluda, au mwanamke ambaye anazaa sana, ana sifa hiyo, na hii ni sifa ya mwanamke ambaye dini ya Kiislamu inamuhimiza muoaji aweze kuzingatia. Au mwanamke ambaye anazaa. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka wazi miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha baraka ya mwanamke, taisiru rahimiha. Mtume anasema uwepesi wa tumbo lake la uzazi, manake anazaa sana. Na kuzaa sana utajua kwa moja ya mambo mawili: imma mwenyewe amewahi kuolewa akapata watoto kwa wingi, au kama hajawahi kuolewa utaangalia wale wanawake waliomzunguka, mama yake, dada yake, shangazi yake, mama yake mdogo. Kama hawa wana sifa ya kuzaa sana, basi hii ni dalili kwamba na huyu naye atakuwa na sifa hiyo. Hili linatupeleka katika kadhia nyingine ambayo ahli ilmu wanaizungumzia kwenye hii nukta kuhusiana na masala ya tahdidu nasl na tanzimu an-nasli. Tahdidu an-nasli ni mtu kuweka kiwango maalum cha watoto, kwamba bana mimi nataka watatu tu au nataka wanne tu. Saraha ulama bi anna dhalika haramu. Ahlul ilmi wameweka wazi kwamba hilo jambo ni jambo la haramu, halijuzu. Tahdidu an-nasli, hili jambo halijuzu. Ama tanzimu an-nasli, ama nukta ambayo inahusiana na kupangilia watoto, labda mtu anataka watoto wake wanatofautiana miaka miwili miwili au mitatu mitatu au minne minne, basi hili ahlul ilmi wanasema linajuzu, lakini kusiwe na habari za kuweka kiwango maalum cha watoto.
Uzazi wa mpango.
Tayib. Rabian, kanuni ya nne, bikra. Ni sunna mwanamke ambaye mtu anataka kumwoa bikra, yani antakuna almar'a bikran, mwanamke ambaye anataka kumwoa bikra. Bikra kwa madhhabu ya Hanabila ni yule ambaye hajawahi kuingilia kabisa, hajawahi kuingiliwa kabisa, hajawahi kuingiliwa kabisa, si kwa halali wala kwa haramu. Huyo ndo bikra. Kama amewahi kuingiliwa sawa sawa kwa halali au kwa haramu, huyo wanazingatia ni thayyib. Kwa wanaposema bikra ni yule ambaye hajawahi kabisa kuingia katika michezo hiyo ya kikubwa. Kama shaingia hata kama ilikuwa siku moja kabla ya ndoa yake, khalas hawazingatii kuwa ni bikra, bado tamzingatia kuwa huyo ni thayyib. Isipokuwa kama kutakuwa na maslahi ya mtu kuoa mwanamke ambaye ni thayyib, hilo halina shida, atatanguliza hayo maslahi. Kinyume na hivyo, bora mtu awe mwanamke ambaye ni bikra. Khamisan, tano, hasiba, ay an takuna almar'atu hasiba. Huyo mwanamke mwenyewe huyo au ni mwanamke ambaye ana baba. Chagua mwanamke ambaye ana baba, ni sunna, yani amepatikana ndani ya ndoa. Akipatikana nje ya ndoa inajuzu mtu kumwoa, lakini hawapendelei sana hilo na wala hawalishauri hilo, bali wanachoshauri kwamba huyo mwanamke mwenyewe awe na baba, awe na familia, kwa sababu kinyume na hivyo kuna kaudhalili fulani unapatikana kama mwanamke atakuwa hana baba. Mpaka hata wakati kuolewa maswali yataanza kuulizwa kwamba bwana, mwanamke huyo ambaye anataka kumuoa Amezaliwa nje ya ndoa, inakuwaje? Hukumu yake inakuwaje? Sheikh, hebu tupe maelekezo, tufenyeje? Kwa kuna kaudhalili fulani kanapatikana kama mwanamke hana baba. Kwa hiyo chagua mwanamke ambaye ana baba, ambaye anapatikana ndani ya ndoa bila ummi. Sita, wanasema huyo mwanamke mwenyewe huyo ni vizuri kama hana mama, yani kama amefiwa. Lianna al-ummahat yufsidna auladahunna, kwa sababu mara nyingi hawa akina mama wanaharibu watoto wao, hasa wa kike. Hawa mabinti mara nyingi fikra zao huwa wanachukua kwa mama zao. Sasa ikiwa wamama wenyewe si watu wa dini, basi inakuwa ni shughuli pevu. Yani inajuzu kumwoa ambaye ana mama, ni hatusemi kuwa ni haramu, lakini ukimpata ambaye hana mama, wanasema huyu ni bora zaidi kuliko yule ambaye hana mama. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ambaye atakayeongoza akili zake, bali mambo yale yote ya sawa sawa atakuwa anayachukua kwa kuwewe mume. Kinyume na hivyo, wewe unaweza kuwa unamuongoza katika hili, lakini mama yake akawa anamuongoza katika jambo lingine, shughuli ikawa pevu ndani ya nyumba. Wewe unataka mwanamke awe hivi, yeye anaenda hivi kama vile ambavyo mama yake anavyotaka. Wanawake wangapi wanajinasibisha na manhaji ya as-salaf salih, lakini wanakuja kufanya mambo yasiyokuwa na maana kwa sababu ya kuharibiwa na mama zao. Kwa hiyo kama ukipata mwanamke asiyokuwa na mama huyo, safi 100 kwa 100. Lakini akiwa na mama ni khalas, yeye anafaa. Je, awe mzuri? Na swala uzuri hii ni swala la nisba. Inawezekana huyu akaona mwanamke mwenye sifa hizi mzuri na mwingine asione kwamba huyu mwanamke ni mzuri. Je, anatakana awe mzuri? Naam, awe mzuri kadiri ya vile ambavyo yeye anavyoona kwa mwanamke kwamba akiwa hivyo anakuwa ni mzuri. Lakini la yasalu an diniha hatta yusafa jamaluha. Muoaji huyu asiulize dini ya mwanamke kwanza mpaka elezwe uzuri wake. Yani wewe unavoenda kutaka mke, usianze kwanza kuuliza huyu mwanamke mwenyewe ni salafi au ni vipi, mpaka kwanza ujue huyu mwanamke ana sifa zipi. Zile sifa ambazo wewe unazitaka anazo? Kama unataka mweupe, je, ni mweupe? Kama unataka alionona hivi, je, huo unono anao? Unataka mrefu, je, huo urefu anao? Haya mtu akishayajua ndio sasa aanze kuuliza, bwana, dini yake ikoje? Kwa nini wanasema hivi? Wanasema kwa sababu ukianza kuuliza dini, dini ikakuridhisha na ukaona mashallah huyu mwanamke ana dini, halafu baadaye ukigeukia kwenye uzuri sifa hana, ukaghairi, utaambiwaje? Kidume bwana anachozingatia ni uzuri, haangalii mambo ya dini. Lakini kama uzuri ushaelezwa, ulivyoulizwa kuhusiana na masala ya dini ukaambiwa dini hamna, ukamwacha, hakuna shida, hakuna atakaye kutuhumu kwa kumwacha huyo mwanamke kwa sababu hana dini. Kwa pamoja kwamba mtu ataikana aoe mwanamke ambaye ana dini, lakini wakati wa kwenda kuchumbia aende wakati anajua uzuri wa huyo mwanamke, ili kama mapungufu yatokee kwenye upande wa dini aghairi kwa hilo. Asianze kwanza kufahamu dini, afu anaenda yeye anataka mweupe akakuta mweusi akaghairi kwa sababu mwanamke ni mweusi. Hapa lazima tuhuma zitatokea tu. Watu wataanza kusema, oh, umeona sasa vijana wa kisalafi wanataka weupe tu, sasa weusi wataolewa na nani? Na vitu sampuli kama hivi. Sheikh, dakika ziko.
Zimeisha.
Sheikh anasema dakika zimeisha.
Basi yani nilikuwa nakumbusha hayo ni muhimu, na haya yote wana dalili zao sawa sawa kutoka katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala au kutoka katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa taalili, kwa tajriba jinsi maisha yalivyo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.